Viongozi wa kata ya na vijiji vinavyozunguka hifadhi ya taifa ya Arusha wameiomba serikali kuwasaidia kuondoa utata wa mpaka baina ya hifadhi hiyo na vijiji vyao kutokana na kuwepo kwa mipaka inayowachanganya wananchi na kusababisha mgogoro. Viongozi hao wamesema hayo wakati wa kikao kilichohusisha viongozi wa vijiji vinavyozunguka hifadhi hiyo ili kujadili changamoto mbalimbali zinazolikabili zoezi linaloendelea la kuhakiki mpaka wa hifadhi hiyo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa kamili.
Viongozi wa vijiji 19 vinavyopakana na hifadhi ya taifa ya Arusha, viongozi wa kata pamoja na viongozi wa wilaya ya Arumeru wakiwa wamekutana kujadili na kuona namna bora ya utekelezaji wa zoezi la uhakiki wa mpaka wa hifadhi hiyo kufuatia changamoto zilizojitokeza katika zoezi hilo. Mpima ardhi wa wilaya ya Arumeru Severin Lwambano akitoa taarifa katika kikao hicho amesema kuna mpaka unaoonyesha baadhi ya vijiji vimeingia ndani ya hifadhi ya Arusha, lakini akabainisha kuwepo mpaka mwingine unaoonyesha kuwa wananchi hao hawajaingia katika mpaka.
Kiuhalisia, ukijaribu kutizama huu mpaka wa nje huu ni mpaka kulingana na maelezo ya GN. Ukitizama GN mpaka wake ni tofauti na mpaka huu wa watu wa misitu. Watu wa misitu wameendelea kuweka alama nyingine huku.
Baadhi ya viongozi wa vijiji hivyo wakapata nafasi ya kuzungumzia utata huo ambao wamesema kwa miaka mingi sasa wananchi wameishi katika maeneo hayo na wengine wamepimiwa maeneo hayo kwa ajili ya makazi.
Na watu kuna wamekaa pale mpaka wengine wamefariki, wamezikwa pale pale. Walikuwaje na watu tangu wakati huo na wasigundue jambo hilo, hasa kwanza wale wa mali asili?
Kijiji cha Mareu kimepimwa kisheria, waliweka ni serikali, wakaridhia, wakachora ramani. Kinachonisumbua cha pili, tumepewa nguvu ya haki miliki ya kimila. Baadhi ya wale watu wanazo, wamepima, wamezilipia. Sasa leo unamuondoa haki miliki anayo, unaona.
Kwa upande wake mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Arusha Steria Ndaga amesema waliona umuhimu wa kukutana na viongozi hao kutokana na changamoto zilizopo katika mipaka ya hifadhi hiyo, ambapo pia amezungumzia maamuzi ya kikao hicho akisema yatakuwa na manufaa.
Tatizo liko kati ya beacon na beacon. Zile beacon kubwa unakuta hakuna beacons ndogo ndogo kati ya hizi beacon kubwa. Kwa hiyo unakuta jamii haielewi kwamba hapa ni mpaka umeishia hapa, kwamba umeanzia hapa ni hifadhi. Kwa hiyo aidha kwa kutoelewa, na wengine wanaelewa, basi wameingia. Kwa hiyo utakuta kati ya beacon na beacon kuna tumbo hivi, kama tumbo hivi, kwamba aidha wamelima au wamejenga katika maeneo hayo. Kwa hiyo agizo la kikao cha leo ni kwamba tuendelee na zoezi la uhakiki wa mpaka. Tuweke beacons maeneo ambayo hayana mgogoro, lakini tubaini yale maeneo ambayo jamii imeingia, na tarehe 27 mwezi Februari tukutane tena.
Katika kikao hicho viongozi hao wamekubaliana kuainisha maeneo yenye utata ili yaweze kujadiliwa na kutolewa maamuzi katika kikao kijacho. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.